Uhali gani wana michezo na mtazamaji wetu wa Mawengi TV, heri ya mwaka mpya. Ni jambo la kumshukuru Mungu tumekutana tena, nami nikukaribisha tena katika kona ya soka la Ulaya, ikiwa mwaka huu tumejipanga vilivyo kukuletea habari kabambe kwa wakati, habari zilizochambuliwa kwa kina. Basi ungana nami mtangazaji wako Kandanda Dupadupa tunapokwenda kuchambua habari zetu zilizojiri kutoka Ulaya. Tuanzie klabu ya Juventus. Klabu ya Juventus iliyoko nchini Italia wanakadiriwa kusaini kijana mmoja ajulikanaye kwa Vasili Advance kutoka Bulgaria kwa ada ya euro milioni 5. Kijana huyu amekuwa akiwindwa na bibi wa Turin kwa muda sasa wa miaka 3 na hatimaye dirisha hili la Januari anaweza kusaini. Kunako klabu ya Arsenal, Arsenal waliambulia kipigo kutoka kwa klabu ya Fulham na kufanya mwaka wao uishe vibaya sana. Washika mitutu wao wa London wanasalia wakiwa na alama 40 nyuma ya vinara Liverpool wenye alama 45. Bao la Arsenal lilipatikana kupitia Bukayo Saka mapema kabisa dakika ya 5, wakati huo Fulham wakajibu mapigo kupitia Raul Jimenez dakika 29 na Bobby akamalizia tena dakika 59 na kuwafanya washika mitutu hawa wanaojiita tembo kuanguka kutoka mtini. Hivi sasa itakumbuka kwamba Arsenal wamepoteza game nyingi hivi kipindi cha karibuni toka alipokuwa akiongoza ligi mnamo msimu ule wa Christmas. Nao klabu ya Tottenham wanatarajia kuongeza kandarasi ya Msenegali Pape Matar Sarr hadi mwaka 2030. Hii kandarasi inajumuisha ongezeko la mshahara. Pia huyu kinda anategemewa kwenda kukipiga kwenye mashindano ya AFCON yanayoanza Januari 13 akichezea timu ya Senegal. Kunako klabu ya Manchester United wao wameongezea mkataba Victor Lindelof hadi 2025. Ikumbuke kwamba mkataba wake wa awali ulikuwa unaisha mwaka huu 2020 mwezi wa 6, hivyo sasa ataendelea kusalia mpaka 2025. Wakati huo huo, Wan Bissaka na Hambel nao wanatarajiwa kuongezewa kandarasi zao endapo mambo yatakwenda sawa sawia. Manchester United pia tusalie hapo hapo, nao wamemalizana na Donny van Beek kwa kumpeleka kwa mkopo kwenye klabu ya Eintracht ya Ujerumani kwa ada ya euro milioni 11. Wameweka pia na kipengele cha kumuuza kama watamhitaji. Wakati huo huo, klabu ya Manchester City wamefanikiwa kunasa kandarasi ya Claudio Echeverri ambaye atajiunga nao mnamo mwaka 2025, ada ya usajili ikiwa ni euro milioni 25. Kunako klabu ya PSG wao wamefanikiwa kusaini beki wa Kibrazil, center back huyu, beki wa kati huyu Beraldo, mzaliwa mwaka 2003 kutoka Sao Paulo Brazil. Kandarasi ya kijana huyu ni ya miaka 5 na ada ya usajili ikiwa ni euro milioni 20. Hao matajiri wa Manchester wamefungua kibubu vibaya sana. Kunako klabu ya Liverpool wamefika uamuzi wa kumtoa kwa mkopo Fabio Carvalho ambaye kimsingi ametokea kuitwa juzi juzi, tumetokea kuitwa kutoka kwa mkopo alipokuwa akichezea klabu ya Leipzig ya huko Ujerumani. Licha ya hivyo, wamekana kusema kwamba hawatokuwa na mpango naye, hivyo wameamua kwamba wampeleke kwa mkopo na watamhitaji arudi baadaye. Tukirejea tena klabu ya Arsenal, nao Arsenal wamesema kwamba wapo mbioni kuongeza kandarasi ya beki wao wa kushoto, beki huyu mgumu kabisa Tomiyasu. Ni mkataba wa muda mrefu wenye marupurupu kibao. Utakumbuka kwamba beki alikuwa akihitajika na vilabu kadhaa ikiwemo vilabu vya Italy. Tumalizie kwa majogoo wa England, Liverpool. Liverpool wamefanikiwa kumchabanga Newcastle mabao 4-2. Mabao yote yamepatikana katika kipindi cha pili ambapo Newcastle walipata bao lao kupitia Alexander Isak dakika 54 na Sven Botman dakika 81, wakati Liverpool mabao yao yalifunguliwa na mtaalamu wao mpachika mabao wa muda mrefu Mohamed Salah alipachika bao dakika 49 dakika 86. Wakati huo Curtis Jones alipachika bao dakika 74 na Cody Gakpo akapachika dakika 78. Ushindi huu mnono wa Liverpool unawafanya waongoze ligi sasa, wakae kileleni pale kwa kujitanua kwa alama 45 kileleni. Inakadiriwa katika mchezo huu kocha wa Liverpool alipata mshtuko kidogo wakati game ilipoisha, wakati akiendelea kushangilia alipoteza pete yake ya ndoa, kabidi sasa aache kushangilia na kubaki kuitafuta. Alipopata alivaa na kuipachika tena kidoleni na kuendelea kushangilia. Ulikuwa nami wako mtangazaji wako Kandanda Dupadupa, hadi wakati mwingine, chao.